Maana ninalo tumaini, yeye Bwana ambaye ni ngome ya uzima wangu yuko pamoja na mimi. Yeye adui atapita wapi hataweza kushinda.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Akasema ni mhofu nani? Alipotazama huku na huku hakuona hofu yoyote ndani ya moyo wake, maana tayari neno la uzima lilikuwa ndani yake, tayari neno la ushindi lilikuwa ndani yake, tayari neno la faraja lilikuwa ndani yake, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe akawa yuko ndani ya maisha yake. Akasema ni mhofu nani? Sitakuwa na hofu yoyote, maadui wajipange namna gani, lakini ninachojua ya kwamba yeye Bwana ndiye ngome ya uzima wangu, sitoangalia kulia wala kushoto. Haleluya. Mstari wa pili anasema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia walila nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Haleluya, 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 haleluya. Hebu ondoa ile hofu yote uliyofika nayo mahali hapa, ondoa ile hofu uliyokuwa nayo nyumbani kwa muda mrefu. Hebu umeshakutana na neno la faraja, umeshakutana na neno la uzima. Anasema ya kwamba wale watenda mabaya waliponikaribia walila nyama yangu, hao watesi wangu waliotesa maisha yangu kwa muda mrefu walijikwaa na kuanguka. Kaa ukijua ya kwamba hao watesi waliotesa maisha yako kwa muda mrefu, weka tumaini ndani ya moyo wako, tumaini ya kwamba yeye Bwana ndiye ngome ya uzima wangu. Hata kama wakijipanga watakapojipanga, ninaweka tumaini asubuhi ya leo ya kwamba watesi wangu watajikwaa na kuanguka. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema watajikwaa na kuanguka. Lazima watesi na adui zako wajikwae asubuhi ya leo ili waweze kuanguka, maana tayari yupo mwamba imara, ipo ngome imara. Yesu Kristo yupo mahali hapa, anaenda kuganga maisha yako asubuhi ya leo, anaenda kuganga ndugu zako walioteswa kwa muda mrefu, waliokamatwa na adui kwa muda mrefu, ambao wamekamatwa wake zao kwa muda mrefu, lakini tunatumainia kwamba asubuhi ya leo hao watesi na maadui lazima wajikwae na kuanguka. Haleluya, haleluya. Nataka kuombea mpendo wa Mungu ya kwamba iondoe ile hofu ya ajabu, maana tunajifunza kwa shujaa wa mashujaa huyu Daudi ambaye yeye hakuangalia kulia wala kushoto, akasema mimi sina hofu, nitamhofu nani? Na kati yeye Bwana ndiye ngome ya uzima niliyo nayo.